Mpendwa msikilizaji, ninapenda kukualika tena katika kipindi chetu kizuri cha Saa ya Wokovu ni Sasa. Na tumekuwa tukiangazia faida za kuokoka, somo ambalo tunaendelea nalo. Lakini leo ninataka tuangalie nguvu iliyoko katika jina la Yesu. Ninataka tuangazie jinsi ambavyo ukiokoka unapata nguvu ya kulitumia jina la Yesu. Ninakumbuka nilipokuwa nimeokoka, nilikuwa nasikia shuhuda nyingi. Wengi wanashuhudia kwamba niliona hiki, nilipita katika hili, lakini nikasema kwa jina la Yesu. Na wanaonyesha jinsi ambavyo kwa kusema jina la Yesu walipita na walishinda katika hilo. Kwa kweli kwangu ilikuwa ni hadithi, kwa sababu kila nilipofikiri hivi kusema tu jina la Yesu shetani anaweza akakimbia, hivi kusema jina la Yesu pepo anaweza akakimbia, nilikuwa naona ugumu fulani ya kwamba sikuelewa kwa jinsi gani hili jina lina nguvu ya kuweza kutiisha mamlaka yote ya giza. Lakini pia nakumbuka ya kwamba sikuwahi kukutana na shetani ana kwa ana au kiashiria chochote kinachoonyesha ya kwamba hiki ninachokiona ni shetani, ili niweze kutumia jina la Yesu. Kwa hiyo unapoongea juu ya jina la Yesu, nikasema kwa jina la Yesu, ninajua kwa walio wengi ni hadithi, kwa walio wengi ni kama historia fulani. Na nikaona ni vizuri tujifunze, kwa sababu sikuweza kutumia jina la Yesu mpaka siku nilipojazwa Roho Mtakatifu, nikanena kwa lugha, nikajaa, nikafurika. Wakati huo sasa Mungu alianza kunifundisha jinsi ya kutumia jina la Yesu. Na nimetamani sana tujifunze juu ya jambo hili, lakini ninataka kabla hatujafika huko kwenye matumizi ya jina la Yesu, tumfahamu Yesu ni nani. Tuende taratibu, tujifunze kidogo kidogo, hata kama kipindi hiki, somo hili litachukua vipindi viwili vitatu, lakini ni vizuri kwanza tumjue Yesu ni nani na kwa nini hilo jina la Yesu liwe na nguvu katika maisha yetu. Kwa nini hili jina la Yesu tulitumie kama silaha katika maisha yetu? Lazima tujue ya kwamba huyu Yesu ni nani na jina lake lilipatapataje hiyo nguvu ya kuweza kutumika katika vita, katika mapambano na katika maisha yetu ya kila siku. Jina la Yesu lilikuwa jina la kawaida la Kiyahudi. Nalo linaonekana katika lugha ya Kiyunani ya Agano Jipya ikiwa sawa na jina la Yoshua. Ukienda kule Israeli, haya majina Yoshua, Yoshua, na wao wanamtaja Yesu kama Yoshua. Ninakumbuka yule tour guide wetu, yule mama aliyekuwa anatuelekeza wakati tumeenda Israeli, alikuwa anamtaja Yesu kama Yoshua. Kwa hiyo ni jina la Kiyunani. Ni jina la Kiyunani lilionekana kama katika lugha ya Kiyunani ya Agano Jipya ikiwa sawa na jina la Yoshua. Jina la Yoshua ni jina la Kiebrania katika Agano la Kale. Maana ya jina hili ni Yawe, Yawe, Yawe au Yehova. Maana ya Yawe ni Mwokozi wetu, na hivyo lilifaa kuwa jina la Yesu. Lilifaa kuwa jina kwa yeye ambaye angeokoa watu wake, yaani watu wa Yawe, watu wa Yehova, kutoka katika dhambi zetu. Kwa hiyo kwa Yesu kupewa hilo jina la Yawe au Yoshua kwake ilikuwa sahihi, kwa sababu yeye ndiye ambaye alitazamiwa kuokoa watu wa Mungu kutoka katika dhambi zao. Katika Agano Jipya tunaona jina hili la Yesu lilitoka wapi. Katika Agano Jipya tunaweza tukaona hili jina la Yesu lilitoka wapi. Bado mwezi ujao tutaanza kuingia katika mwezi ule wa kuzaliwa kwa Yesu au Disemba, na tutafundishana sana habari za kuzaliwa kwa Yesu.
Lakini leo ninataka tuangalie hili jina la Yesu. Jina la Yesu lilitoka wapi? Katika Mathayo 1 mstari wa 18 na katika Luka 1 mstari wa 26 mpaka wa 35 tunazungumzia habari za kuzaliwa kwa Yesu. Biblia inasema malaika alitumwa kwa Mariamu. Mariamu alikuwa binti mdogo, bikira. Malaika alitumwa kwake. Ninaomba tusome, kwa sababu ninajua kwa wengine Biblia ni hadithi na haya mambo hawayajui. Kwa hiyo nikiongea tu itakuwa pia ni hadithi, lakini ninaamini ya kwamba tukisoma itatufanya wengi tuweze kuelewa. Kwa wale ambao mnazijua sana habari hizi, tutaendelea kukumbushana. Kwa wale ambao hawazijui, itakuwa ni siku ni wakati mzuri wa kujifunza. Mstari wa 18 wa Mathayo sura ya kwanza, Biblia inasema kuzaliwa kwake Yesu kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hajakaribiana naye, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. 19. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimia kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, kwa maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. 21. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu na dhambi zao. Lakini katika Luka 1 mstari wa 26, Luka 1 mstari wa 26, Biblia inasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuweje neno hilo? Maana sijui mme. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Hivi ndivyo ilivyokuwa habari ya kuzaliwa kwake Yesu. Na jina lake lilitoka kwa baba yake Mungu mwenyewe. Alimwagiza Mariamu ya kwamba atakapozaliwa ataitwa Yesu, yaani mkombozi, yaani mkombozi. Yoshua kwa Kiebrania aliitwa Yoshua, maana yeye ndiye ambaye angeokoa watu wake, watu wa Mungu katika dhambi zao. Kwa hiyo unaona ya kwamba hilo ndilo chanzo, hicho ndicho chanzo cha hilo jina la Yesu, ya kwamba ni jina ambalo alipewa na Mungu mwenyewe. Malaika Gabrieli alivyokuja kwa Mariamu alimwambia jina lake huyo utamuita Yesu. Yesu alivyopata hilo jina, hivyo ndivyo Yesu alivyopata hilo jina. Mstari wa 33 Biblia inasema ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Kwa hiyo huyu Yesu alitabiriwa hata kabla hajazaliwa ya kwamba yeye atakuwa ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mstari wa 32 inasema, huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Yeye Yesu alitabiriwa kwamba atakuwa mkuu sana na ataimiliki dunia. Ataimiliki dunia, atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu. Ataitwa mwana wa aliye juu, na Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Kwa hiyo Yesu alipozaliwa na akapewa hilo jina, tayari alikuwa amepewa nguvu, amepewa mamlaka hata kabla hajaja duniani. Katika Yesu Kristo, Mungu alifanyika mwanadamu. Alichukua maumbile ya mwanadamu. Alichukua mwili wa mwanadamu. Mungu alivaa mwili. Na unaona ya kwamba Yesu ni nafsi ya pili ya Mungu. Kwa hiyo ni Mungu aliyevaa mwili. Ni jinsi ambavyo Mungu alifikiri atakujaje duniani. Kwa hiyo alitengeneza jinsi ya yeye kuvaa mwili ili aweze kukaa karibu na wanadamu, ili aweze kutembea na wanadamu, ili aweze kuona madhaifu ya wanadamu na aweze kuwasaidia wanadamu. Kwa katika Yesu Kristo Mungu alifanyika mwanadamu, alikuwa na maumbile ya mwanadamu, alichukua mwili wa mwanadamu. Akiwa mwanadamu alimdhihirisha Mungu kwa wanadamu. Yeye alikuwepo akiwa Mungu kabla ya kuzaliwa duniani. Kwa sababu yeye tu aliyekuwepo kwa Mungu kabla aliweza kuwaonyesha wanadamu jinsi Mungu alivyokuwa. Jinsi Mungu alivyokuwa. Akiwa mwanadamu alimdhihirisha Mungu kwa wanadamu. Ni yeye peke yake Yesu aliyekuwepo kule mbinguni na akazaliwa duniani, kwa sababu alitaka kumdhihirisha Mungu, alitaka kumuonyesha Mungu kwa wanadamu, na alitaka kuwaonyesha wanadamu jinsi Mungu alivyo. Yohana 1:18 na Yohana 3:13. Naomba tukasome kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 18. Alafu Yohana 3:13. Yohana sura ya kwanza mstari wa 18, Biblia inasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua Mungu kwa wanadamu. Unaona, hakuna mtu aliyemuona Mungu kwa wakati wowote. Hii ni wazi na dhahiri, kwa sababu hakuna mtu anaweza akamuona Mungu na akaishi. Lakini Mungu mwana, yani huyu Yesu, yeye ambaye alikuwa kifuani mwa baba yake, huyu ndiye ambaye alimfunua Mungu kwa wanadamu. Yohana 3 mstari wa 13, Biblia inasema wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Yeye ndiye aliyekuwa mbinguni, yeye ndiye aliyeshuka kutoka mbinguni, na yeye ndiye ambaye angeweza kutupa ukweli wa Mungu Baba, Mungu ambaye ni baba yetu, Mungu ambaye tumemwamini na kumfuata. Yesu alipofanyika mwanadamu hakuacha kuwa Mungu. Uungu wake haukupunguzwa kwa njia yoyote. Yesu alipofanyika mwanadamu hakuacha kuwa Mungu. Kwa hiyo alikuwa mwanadamu na bado alikuwa ni Mungu. Ule uwanadamu wake, kule kuzaliwa na mwanamke, akaishi katika dunia hii, akalelewa tangu utoto katika dunia hii, kamwe haukupunguza uungu wake.
Uungu wake haukupunguzwa kwa njia yoyote. Wafilipi 2:7. Wafilipi 2:7. Ninataka tuende taratibu, ninataka tuende tusome, ninataka tuelewe vizuri huyu Yesu alitoka wapi na kwa nini hilo jina lake liwe na nguvu. Ni lazima tuangalie chanzo cha hilo jina, jinsi ambavyo Yesu alikuja duniani, jinsi ambavyo alilipata hilo jina na jinsi ambavyo hilo jina lilipata nguvu. Wafilipi 2:7. Ili katika zamani zinazokuja, naona nimefungua Waefeso, ni Wafilipi 2:7. Wafilipi 2:7. Wafilipi 2:7, Biblia inasema, bali alifanyika kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. 8. Tena alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Alifanywa kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa mfano wa mwanadamu. Yaani kule kuwa mwanadamu kwake hakukuondoa uungu. Maana yeye anasema hivi, alipoonekana kuwa ana umbo la mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii. Yaani alionyesha nguvu ya uungu katika maisha yake. Maisha yake na kazi alizozifanya Yesu akiwa hapa duniani yanadhihirisha uungu wake. Hali yake ya binadamu na ile ya uungu, ile ya uungu wake, hali yake ya binadamu na ile ya Mungu zilikuwa zikiendelea ndani yake pamoja. Kwa hiyo alikuwa anakuwa kimwili na kiroho vilikuwa vinaenda sambamba. Akiendelea kukua kimwili na mambo ya kiungu nayo yalikuwa yanaenda sambamba, yanaenda pamoja na hayakuweza kutenganishwa. Wala hali moja kupunguza hali nyingine. Yesu aliendelea kuwa muumbaji na mtawala wa ulimwengu na mkuu wa uzima. Alikuwa mwenye uwezo wa kusamehe na alikuwa hakimu wa wanadamu wote. Ndiye anayestahili kuabudiwa na wanadamu. Yesu akiwa mwana wa Mungu alikuwa sawa na Mungu Baba yake. Yohana 10:30. Yesu alikuwa mkuu wa uzima. Alikuwa mwenye uwezo wa kusamehe dhambi. Alikuwa hakimu wa wanadamu wote. Biblia inasema ndiye anayestahili kuabudiwa na wanadamu. Yesu akiwa mwana wa Mungu alikuwa sawa na Mungu Baba yake. Yohana 10:30. Waliunganika kabisa katika umoja huo. Yohana 14 mstari wa 9. Utasoma kwa wakati wako. Yesu anasema aliyeniona mimi amemuona Baba. Alikuwa na maana gani? Alikuwa na maana hiyo ya kwamba yeye na Baba walikuwa wameunganika, walikuwa kitu kimoja. Kwa hiyo aliyemsikia Yesu alimsikia Baba, aliyemtii Baba alimtii Yesu, aliyemuona Yesu alimuona Baba. Kwa hiyo mtu yoyote aliyempokea Yesu alimpokea Mungu Baba, na yeyote anayemkataa Yesu anamkataa Baba. Hapa ninataka tusome, kwa sababu kuna watu leo wanamkataa Yesu lakini wanasema wao ni wa Mungu. Wanasema Mungu ni baba yao wakati wanamtukana Yesu. Ninataka tuangalie Luka, Mathayo 10:40, Luka 10:16 na Yohana 12:44. Mathayo 10:40, Luka 10:16 na Yohana 12:40. Mathayo, tuanze na Mathayo 10 mstari wa 40. Biblia inasema, awapokee ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma.
Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake ya kwamba watakaowapokea hao wanafunzi watakuwa wamempokea Yesu, na watakaompokea Yesu watakuwa wamempokea yeye aliyemtuma, yaani Mungu Baba. Katika Luka 10 mstari wa 16, Biblia inasema, awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye awakataaye ninyi anikataa mimi, naye anikataaye mimi, naye anikataaye mimi amkataa yeye aliyenituma. Hao ni wale wanafunzi 70 ambao Yesu aliwatuma waende kila mahali ambapo alikusudia kwenda. Aliwaambia hivi, awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye awakatae ninyi anikataa mimi, naye anikatae mimi amkataa yeye aliyenituma. Alikuwa anawaambia waende katika kila mji na kijiji, mahali ambapo kote alikusudia kwenda. Aliwatuma wanafunzi 70 wawili wawili, na akaambia, mtu atakayewasikiliza ninyi atakuwa amenisikiliza mimi, na atakayenisikiliza mimi atakuwa amemsikiliza Baba yangu. Kwa hiyo leo unaweza ukakataa kuwasikiliza watumishi wa Mungu, ukafikiri umewakataa wao, kumbe umemkataa Yesu, kumbe umemkataa Mungu. Lakini ukimsikiliza mtumishi wa Mungu, ukalisikiliza neno la Mungu, umemsikiliza Mungu mwenyewe. Haleluya. Yohana 12 mstari wa 44 utasoma kwa wakati wako. Yesu alikuwa na nidhamu. Maana yake Yesu alijitawala kwa kila hali ya maisha na tabia yake. Naye alijaribiwa sawasawa na wanadamu wengine. Nimefundisha swala zima la nidhamu, hasa hasa kwa watu waliookoka, ya kwamba ni lazima kila mtu aliyeokoka awe na nidhamu. Na nikasema nidhamu ni jinsi, ni maisha ya kujitawala. Na tunaona ya kwamba Yesu mwenyewe maisha yake yote aliyokuwa hapa duniani aliishi maisha ya nidhamu. Alikuwa na uwezo wa uungu na alikuwa na uwezo wa mwanadamu. Na kama mwanadamu angeweza kufanya vituko kama vituko ambavyo vinafanyika na watu wengi katika dunia hii, lakini kwa sababu ya ile nidhamu alikuwa mvumilivu, aliangalia jambo gani afanye na kwa wakati. Na Yesu aliishi kwa ratiba, na ilimgharimu kutafuta ratiba kwa Baba yake. Yeye akiwa Mungu, ilimgharimu kukesha usiku kucha mlimani akizungumza na Baba, akimuuliza Baba, kesho unataka nifanye nini? Unataka niende wapi? Unataka niongee na nani? Unataka nimponye nani? Unataka nihubiri habari njema wapi? Alikuwa na nidhamu. Nidhamu ni kuwa na maisha yenye ratiba. Ratiba ni kujitawala. Nidhamu ni kufikiri niongee nini na kwa wakati gani. Yesu aliishi maisha ya kujitawala, alikuwa na nidhamu, hata ingawa alipita katika majaribu yote ambayo hata mimi na wewe tunapitia leo, lakini alishinda kwa sababu alikuwa na maisha yenye kujitawala. Katika kitabu cha Mathayo 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11 unaweza ukaona majaribu aliyopitia Yesu, lakini kwa sababu alikuwa na nidhamu alilitumia neno la Mungu kwa halali, na kwa sababu alilitumia neno la Mungu aliweza kumshinda shetani. Nidhamu ni pamoja na kutokuwa na haraka katika kujibu. Shetani alipomjaribu Yesu, Yesu hakumjibu kwa haraka. Alipata dakika 5 ya kumuuliza Mungu, hapa nijibu nini? Na Mungu alimwambia, mwambie imeandikwa. Ghafla alikuta huo mstari umedondoka ndani yake, akamwambia Ibilisi, imeandikwa, hatutaishi kwa mikate tu. Akawa tayari ameshashinda lile jaribu. Mara nyingi tunashindwa katika majaribu, wana wa Mungu, kwa sababu ya kutokuwa na nidhamu. Kabla hujajibu, Kabla hujajibu, fikiri unajibu nini na fikiri matokeo ya lile jibu utakalojibu. Ebrania 4:15, hiyo naomba tusome. Ebrania 4, kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 15. Biblia inasema, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi na katika mambo yote bila kufanya dhambi. Alijaribiwa sawasawa na sisi tunavyojaribiwa, lakini hakufanya dhambi. Alikuwa na nidhamu. Yohana 8:46, utasoma kwa wakati wako. Yohana 8:46. Yesu alikuwa mvumilivu na mtii katika majaribu na mateso. Maisha yake yalikuwa makamilifu, kwa hiyo alikuwa mwokozi mkamilifu wa wanadamu. Yesu alijaribiwa, alikuwa mvumilivu na mtii katika majaribu na mateso yaliyompata. Maisha yake yalikuwa makamilifu, kwa hiyo alikuwa mwokozi mkamilifu. Mpendwa msikilizaji, kabla hatujafikia katika nguvu ya hilo jina la Yesu, ninatamani tumwangalie huyu Yesu ili tujue ya kwamba tunatumia jina la aina gani. Maana jina la Yesu sio jina la Johni, sio Petro, sio Mathayo, sio Yohana, ni jina la Yesu. Na nimeona katika miji mingi watu wanaitwa Yesu, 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 like. Yani kama jina tu, kama jina, kama vile mtu anasema Eriki. Lakini ninataka tuangalie huyu Yesu na hilo jina na kwa nini alikuwa mwokozi, ili tutakapofikia kwenye hayo matumizi ujue ya kwamba tunatumia jina la jinsi gani. Na hapa ndipo tunapoona ya kwamba Yesu alikuwa mvumilivu na mtii. Tunapoangalia maisha ya Yesu, tunaweza tukajifunza ya kwamba tuna sisi watumishi wa Mungu, sisi watoto wa Mungu, tunatakiwa tuweje. Yesu alikuwa mvumilivu na mtii. Uvumilivu na utii ni tunda la Roho Mtakatifu na ni tabia ambayo watoto wa Mungu tunapaswa kuwa nayo. Katika majaribu na mateso tunatakiwa kuwa wavumilivu na watii. Katika maisha yetu tunatakiwa tuwe na maisha makamilifu. Maisha makamilifu. Maisha makamilifu yanapatikana katika uvumilivu na kumtii Mungu. Katika majaribu, katika shida, katika adha, katika taabu, Mungu anachotaka kukiona ni uvumilivu na kuendelea kulitii neno la Mungu. Kwa hiyo maisha yake Yesu yalikuwa makamilifu, kwa hiyo alikuwa mwokozi mkamilifu wa wanadamu. Luka sura ya 2 mstari wa 40. Luka sura ya 2 mstari wa 40 na mstari wa 52. Waebrania 2 mstari wa 10. Waebrania 2 mstari wa 10 na Waebrania 5 mstari wa 8 mpaka wa 11. Biblia inasema ingawa Yesu ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso yote yaliyompata. Alijifunza kutii kwa mateso yote yaliyompata. Yesu akiwa mwana mtiifu, alichukua nafasi ya mtumishi mnyenyekevu. Alijua na alipenda kujua yale tu ambayo baba yake alipenda ayajue. Ninapenda sana haya maneno. Yesu akiwa mwana alikuwa mtiifu. Yesu akiwa mwana mtiifu alichukua nafasi ya mtumishi mnyenyekevu. Mtumishi yeyote wa Mungu, mpendwa msikilizaji, ukitaka kufanikiwa kuwa mtumishi anayempenda Mungu, ni lazima kwanza uchukue nafasi ya unyenyekevu na ukubali kuwa mtumishi Mtiifu, ukubali kumtii Mungu kwa kila jambo analokuagiza. Lakini tunajifunza juu ya Yesu ya kwamba alipenda kujua yale tu ambayo Baba yake alipenda ayajue. Kinachotupa shida ni kwamba tunatamani kujua mambo yote yaliyoko katika hii dunia. Na unaweza ukaona ya kwamba watumishi wako bize na kutafuta habari zilizoko huku duniani, lakini wana muda mchache wa kutafuta habari zilizoko huko kwa Mungu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa sababu unapomwangalia Yesu, Biblia inasema alitamani kujua yale tu ambayo Mungu alipenda ayajue. Kwa hiyo hakuwa na shughuli na ulimwengu unavyokwenda, ulimwengu unachokifanya. Alitamani kujua Baba yake anataka ajue nini. Marko 13 mstari wa 32 na Yohana 8 mstari wa 55. Kazi yake Yesu na maneno yake yalilingana na hali ya nafsi yake na ujumbe wake. Kazi yake Yesu na maneno yake, injili yake na maisha yake yalilingana na ule ujumbe aliokuwa akiutoa kwa watu. Kwa wakati mwingine hata Yesu alipokuwa hata asiposema, watu wakiangalia kazi zake walijua hakika huyu ni mwana wa Mungu. Alihitaji wala hakuhitaji kujisifu ya kwamba oh, mimi unajua mimi ni mwimbaji mzuri, mimi ni mtume wa kimataifa, mimi ni mwimbaji star wa kimataifa, mimi ni mwalimu mzuri. Huduma aliyokuwa anaifanya na maisha yake kwa watu yalimtambulisha. Mpendwa msikilizaji, hebu tamani maisha yako yakutambulishe, tabia yako ikutambulishe, mwenendo wako ukutambulishe ya kwamba hakika huyu ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Nimekwambia usome Marko 13:32, Yohana 8:55, na ninakuongezea Yohana 5:36, na hii moja ninataka tuisome. Yohana 5:36, 5:36, Biblia inasema, lakini ushuhuda nilio nao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana, kwa kuwa kazi zile alizonipa Baba ili nilizimalize, kazi hizo zenyewe ninazozitenda zanishuhudia ya kwamba Baba amenituma. Anasema zile kazi alizokuwa anazifanya, alikuwa anafufua wafu, anaponya wagonjwa, pepo wanamtii. Hizo kazi zilikuwa zinamtambulisha ya kwamba ametumwa na Mungu. Mpendwa msikilizaji, kazi zako, je, huduma yako inakutambulisha kwamba unamtumikia Mungu aliye hai? Huduma yako na kile unachofanya kila siku katika ufalme wa Mungu kinatambulisha nini kwa wale wanaokusikiliza? Ingawa Yesu alifanyika mwanadamu na maisha yake yalikuwa ya ajabu na ya pekee, mwana wa Mungu alifanyika mwili, pia alipaswa kufa. Ingawa Yesu alifanyika mwanadamu na maisha yake yalikuwa ya ajabu na ya pekee, mwana wa Mungu alifanyika mwili, pia alipaswa kufa. Wokovu haukupatikana kwa kuzaliwa kwa Yesu wala katika maisha yake, bali kwa kufa kwake pale msalabani. Yaani maisha ya Yesu na huduma alizozifanya na kazi alizozifanya, hata yeye kuzaliwa huku duniani haikutosha kumpa mwanadamu wokovu. Ilikuwa ni lazima aende msalabani. Ilikuwa ni lazima aende msalabani ili mimi na wewe tuweze kuokolewa. Mathayo 20:28, Ibrania 12 mpaka 14, Ufunuo 5:9 mpaka 10. Narudia, Mathayo 20 mstari wa 28, Waebrania 9 mstari wa 12 mpaka wa 14, na Ufunuo 5, Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Kujitoa kwake Kwa utiifu wa mapenzi ya Baba kulimuhimiza Yesu. Ingawa alijua kwamba njia yake ilielekea katika kusulubiwa, ingawa Yesu alisulubiwa na watu waovu, kifo chake kilikuwa katika mpango wa Mungu. Unaona, kujitoa kwake kuwa mtiifu kwa mapenzi ya Mungu kulimuhimiza, kulimtia moyo, kulimpa shauku. Alijua kabisa ya kwamba njia yake inaelekea kusulubiwa na hata kufa msalabani. Na hata alipokuwa anasulubiwa, na alisulubiwa na watu waovu kabisa, kifo chake kilikuwa katika mpango wa Mungu. Kufa na kufufuka kwa Yesu kulimfanya Baba kupendezwa na kazi yote ya mwanaye. Kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo kulimfanya Baba kupendezwa na kazi yote ya mwanaye. Ninataka tuone kwa kifupi kifo cha Yesu kilizaa nini, alafu tutaendelea mbele kipindi kijacho. Wafilipi 2 mstari wa 9. Wafilipi 2 mstari wa 9 mpaka wa 11. Biblia inasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina na kila ulimi, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba, kwa utukufu wa Mungu Baba, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa unaona ya kwamba hilo jina la Yesu baada ya kufa na kufufuka, Baba akifurahia hiyo kazi ya mwanaye, ndipo hilo jina lilikirimiwa nguvu, lilikirimiwa mamlaka, lilikirimiwa uwezo. Biblia inasema Baba alimkirimia. 9. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno huyu mtu mtii aliyetii hata mauti ya msalaba, akamkirimia jina lile lipitalo majina yote. Kwa hiyo lile jina la Yesu lilibadilishwa, sio lile ambalo alipewa na Mariamu, sio lile ambalo alipewa na Yusufu baba yake. Lilitoka katika ile hali ya kuitwa Yesu, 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 Yesu alivyokuwa anaitwa kila alikokuwa anapita. Wakati huo ukumbuke ya kwamba Yesu sasa alikuwa anapaa kwenda mbinguni. Kwa hiyo hilo jina lilibaki na sisi, na hili jina lilikirimiwa. Jina lili likapita majina yote. Hili jina la Yesu likapewa uwezo, kila goti lipigwe, la vitu vyote vya mbinguni, vya duniani na vya chini ya nchi. Likapewa nguvu, kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Ninataka uone hiyo mamlaka iliyoko katika hilo jina, kwa sababu sasa sio jina la mtu tena. Mwenye alikuwa na jina amekwisha kupaa. Mwenye alikuwa na jina amekwisha kuondoka. Tumekabidhiwa jina. Hilo jina lililokirimiwa nguvu, limekirimiwa mamlaka, ili kila goti lipigwe kwa hilo jina, kila ulimi ukiri hilo jina ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Haleluya! Kwa tangu wakati huo lile jina lilipata nguvu. Haleluya! Hilo jina la Yesu lilipata mamlaka. Hilo jina la Yesu lilipata uwezo. Lilipewa uwezo wa kutiisha vitu vya mbinguni, vya duniani na vya chini ya nchi. Biblia inasema kwa jina la Yesu kila ulimi ulikiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ukitamka jina la Yesu, Vilivyoko kuzimu vinatii. Tena Biblia inasema ukitamka jina la Yesu mapepo yanaanguka huko, yanatupika huko, hayana uwezo, hayana nguvu. Ukitamka jina la Yesu duniani, kila kilichoko duniani kina saluti. Ukitamka jina la Yesu mbinguni, malaika wanasujudu. Maana jina hili lilikabidhiwa nguvu, lilikabidhiwa uwezo, lilikabidhiwa mamlaka. Ilimgharimu Yesu kupata nguvu katika hili jina. Ilimgharimu kutii na kunyenyekea. Ilimgharimu utii wa ajabu, utii wa hali ya juu, utii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Yesu aliishi akitafuta mapenzi ya Baba. Na akisha kukamilisha kusudi la Mungu, akiisha kuyakamilisha mapenzi ya Baba, Baba akiisha kuridhika na kazi ya mwanae, alimkirimia jina, alimkirimia jina, alimzawadia jina, alilipa jina lake mamlaka, ili liweze kuwafungua wanadamu, ili liweze kuwaokoa wanadamu, ili liweze kuwavusha wanadamu. Pendwa msikilizaji, ninatamani uifahamu thamani ya jina la Yesu. Ninatamani uifahamu thamani ya jina la Yesu. Maana katika hili jina la Yesu kila goti linakunjwa, kila goti linapigwa, kila mtu ananyenyekea juu ya hili jina. Kwa hili jina la Yesu ukilikiri linatenda mambo makubwa katika maisha yako, katika maisha yangu. Litumie jina hili lenye nguvu, litumie jina hili lenye mamlaka, litumie jina hili lenye uwezo ili uweze kutoka katika vifungo vyako, katika shida zako. Yesu mwenyewe alisema, mkiomba neno lolote kwa jina langu, kwa jina langu, kwa jina langu. Kwa hiyo maombi yote tunayoomba katika dunia hii tunahitaji tuyaelekeze kwa jina la Yesu. Mpendwa msikilizaji, muda wangu hauniruhusu, lakini tutaendelea kipindi kijacho jinsi ambavyo tunaweza kulitumia jina la Yesu. Tumeona hili jina lilitoka wapi na mwenye hili jina alifanya nini. Tumemwona Yesu ingawa ni mwana wa Mungu, jinsi ambavyo aliishi kwa unyenyekevu mkubwa na kumtii Baba. Tumeona jinsi ambavyo alitafuta mambo ya dunia na sio ya duniani. Tunaona jinsi ambavyo alitii kile Baba alichotaka akifanye, na tunaona jinsi ambavyo Mungu alimkirimia hili jina. Kipindi kijacho sasa tutaangalia jinsi gani mimi na wewe tunaweza tukalitumia hili jina, na ni wakati gani na kwa jinsi gani, na jina hili linaweza kufanya mambo mangapi. Ninapenda kuomba na wewe ambaye umejifunza mambo mengi juu ya hili jina na jinsi ambavyo Yesu mwenyewe alipokuja duniani aliishi. Unatamani upate nguvu ya kuishi maisha aliyoyaishi Yesu. Kwa sababu kama kuna mtu tunatakiwa tumwangalie kama mfano wa maisha na utumishi wetu hapa duniani ni Yesu Kristo. Na yeye alisema tumfuate yeye, tumfuate yeye kama kielelezo cha maisha na utumishi wetu. Unatamani kupata nguvu kuanza upya ili uwe na maisha yaliyojaa utii na unyenyekevu, uwe na maisha ambayo yanamtafuta Mungu wala si vitu vya dunia hii, maisha na huduma yenye nguvu. Ninataka kuomba na wewe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya hili jina ulilotupa, jina ambalo ulitukirimia, jina lipitalo majina yote, ambalo katika hili kila goti hukunjwa na kila ulimi hukiri ya kwamba hakika wewe Yesu Kristo ni Bwana.
Ninakubariki kwa sababu umetupa neema ya kumjifunza huyu Yesu, kulifuatilia hili jina lilitoka wapi na kwa jinsi gani hili jina lilipata nguvu. Baba, tazama, tunatamani kuishi maisha ya Yesu. Tunatamani kuyaiga na kuyaishi maisha ya Yesu alipokuwa hapa duniani. Aliishije akapata kuwa mkamilifu? Aliishije akapata kushinda? Tunatamani kuwa wakamilifu, tunatamani kuwa wenye kushinda, tunatamani kuzifanya kazi zako zikiwa na nguvu, zikikudhihirisha wewe Mungu katika ulimwengu. Nipe neema mimi, mpe neema na msikilizaji wangu, ili wote kwa pamoja tukapate kukupendeza wewe katika maisha yetu yote, na tukakutumikie katika kiwango kile ambacho Baba unatamani tukutumikie kwacho. Asante kwa sababu mwisho wa siku ukiona kazi yetu njema, hakika utatuinua, utatuvusha kutoka utukufu huu hata utukufu mwingine, na tutakudhihirisha katika ulimwengu huu tunaoishi sasa. Ninakushukuru kwa kila ambaye amekuwa akisikiliza kipindi hiki. Baba, tupe neema, tuwezeshe kwa Roho wako Mtakatifu, tusaidie kwa Roho wako Mtakatifu. Ora makasiki ribika sokorobo shantarabakunda. Roho Mtakatifu, msaidie msikilizaji wangu huyu, muwezeshe kuishi maisha yanayompendeza Baba, muwezeshe kutumika katika utumishi ambao ni mkamilifu na unaompendeza Baba. Tunatamani Mungu kukupendeza wewe, tunatamani kukuishia wewe, tunatamani kukutii wewe. Ninaomba ukatuwezeshe tunapoendelea kujifunza habari ya hili jina. Baba, ninaomba ukatuwezeshe. Mwalimu Roho Mtakatifu, ninaomba ukaendelee kutufundisha, ukaendelee kutukumbusha, ukaendelee kutusaidia ili tuweze kuyaishi maisha na maneno tunayoyasema, tukayaishi sawa sawa na neno lako, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mpendwa msikilizaji, ukiwa na swali, ukihitaji ushauri zaidi, unaweza kuwasiliana nami kwa namba hii 0745 97 90 40, 0745 97 90 40. Mungu akubariki unapoendelea kufuatilia vipindi hivi vya Saa ya Wokovu ni Sasa.